Yeye ndio Mungu aliyeumba vyote. Yeye Mungu asiyeshindwa. Yeye ana uwezo wa kubadilisha chochote. Vitu vyovyote viko chini yake. Biblia inasema kwa huyo, kwa yeye vitu vyote vilikuwako. Maana vyote tunavyoviona vilikuwako. Ukisoma kupitia Kolosai 1 na mstari ule wa 16, anasema kupitia yeye huyo, yeye Yesu Kristo, vitu vyote vilifanyika. Sasa kama vilifanyika, ana uwezo wa kutupumzisha na mateso tuliyo nayo. Jana wale waamini neno hili la Mungu, kuna watu watarudi wakisema asante Bwana Yesu, ilikuwa ni ibada ya kupumzishwa na kustareheshwa na Bwana. Tumemwona Bwana kwenye maisha yetu. Kuna mtu mmoja hapa Bwana anasema naye mchana wa leo. Kuna mama mmoja hapa anatengenezewa jambo jipya. Kuna mtu mmoja hapa anatengenezewa miujiza ya kutisha. Kuna mtu mmoja aliyepitia changamoto ya kudumu, Bwana anaenda kumfanyia njia, anaenda kufungua mlango.